Lailatul Qadri lailatun adhima, ni usiku mtukufu sana. Musiwe makhurafi, mtakuwa ni sababu ya Waislamu kuudharau huu usiku. Makhurafi, msijaribu kutuharibia dini yetu. Mimi sijui hawa watu wasoma vitabu gani. Kama ni Qur'an hakuna maneno haya yanazungumza. Kama ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika hakuna. Sasa sijui wao wasomea wapi. Lakini haya mambo hayakutajwa la katika kitabu cha Allah wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wanaosema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu amesema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, mpaka mwisho Lailatul Qadr khairun. Lakini wanasema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko hata ule usiku wa Lailatul Qadr.
Sasa huku Allah subhanahu wa ta'ala atuambia huu ndio usiku mbora, chaja kutokea kikhurafi kimoja huku kando cha kuambia huu si usiku mbora. Sasa tukusikilize wewe ama tumsikilize Mola wetu? Pengine mtu aweza kusema watumie maneno makali, huyu bwana atakikana akapimwe. Naomba kweli, sababu kabla ya hapo, wiki iliyopita tumezungumza hapa, alitoa kali zaidi, akasema ukitaka kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam haina haja uende mpaka Madina kwenye kaburi pale. Ni kweli si sawa kuunda safari kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la yoyote yule, kama alivyotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini umekwenda Masjid an-Nabawi, ushafika katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti ambao huundiwa safari, basi pale pia usiende kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake. Asema tafuta sharifu yoyote wewe, ukimwamkua tu kama unamwamkua Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe sharifu wa Mambrui, tukutafute wewe. Yani tutoke hapa Mombasa twende Mambrui tukutafute wewe uliyekimbia tembe zako Potrizi, ndio tukusalimie, ili sisi tukishakusalimia wewe umekimbia tembe kule, hajamaliza vidozi vyake, ndio tuwe tunamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nashangaa wale watu, baada ya hii mimi nilifikiria atafungwa makamba apeleke hospitali akamalize dozi. Apewa tena nafasi. Mimi nawaambia kila siku makhurafi, washikeni wenda wazimu wenu, wawaibisha kweli. Wenda wazimu wenu washikeni, muwafunge kamba. Wallahi mwaka huu alhamdulillah wameaibika sana, mpaka watu wa kawaida wasema sasa munzidi. Haijamalizika ile ya mtu kufufuka kupiga shahada, watu wakasema la, hii sasa kali, sasa mwaletewa nyingine, to be continued, yani zaendelea, hazijaisha.